Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya mchana yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, ikiwa ni wiki ya mfungo ambao uko katika mwezi wa maombi na utulivu kwa Bwana na kusikia kutoka kwa Roho Mtakatifu. Na tunasoma katika kile kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Maandiko yanasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo itakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya kuwa na utulivu katika kutafakari. Maandiko yanaeleza kwa habari ya nguvu itakayotokea kwa Yoshua, ya ushindi itakayotokana na yeye kukaa katika kulitafakari neno la Kristo. Na sisi siku ya leo tunaenda kutafakari neno la Kristo katika viwango ambavyo havijawahi kutokea hapo awali. Tunamsihi Roho wa Bwana tuwe na hali ya utulivu katika kutafakari, kwa sababu maandiko yanaeleza katika kutafakari ndipo tunapostawi sana na ndipo tunapofanikisha njia zetu sana. Hakuna namna unaweza ukaingiza nguvu ya Mungu kama hakukuwa na tafakari. Maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi ile sura ya kwanza, nianze kusoma mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Katika nyakati za mfungo na katika nyakati za kutulia na kumsikiliza Bwana katika muda wa ibada, nataka twende tukayaangalia maandiko haya na tujaribu kwenda kuyaishi kwa kuwa na utulivu wa kulitafakari neno la Kristo. Na katika Zaburi imeeleza vizuri zaidi ya kwamba ili upate nafasi ya kutafakari neno la Kristo zaidi, mstari wa kwanza umetoa maelekezo kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Kwa hiyo ni vyema ukaepukana na shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Katika hali hii ya mfungo huu na ya mwezi wa utulivu kwa Bwana, kutaka kusikia kutoka kwake, epukana sana na njia ya wakosaji. Halafu namba 3 amesema wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Maana yake ni kwamba ujitenge na mambo na hadithi na makundi ambayo hayana muunganiko na Mungu, kwa maana ya kwamba unakaa kwenye hadithi ambazo hazijengi, hazina neno la Kristo. Hapo panaonekana ni barazani pa wenye mizaha. Isiwe na tafakari ya kwamba mizaha kwamba wanapotaniana tu, no, lakini mahali ambapo wanaongea habari ambazo zinabomoa moyo, hazijengi moyo. Na tunajua kinachojenga moyo ni neno la Kristo peke yake. Kwa hiyo katika kipindi kama hiki na kutia moyo, lakini nakupa maelekezo ya kimungu ndani yako ya kwamba hakikisha unasoma neno sana katika nyakati hizi, hakikisha unapata muda wa utulivu kulitafakari neno la Kristo. Hakika ndipo utakapofanikisha njia zako, lakini moyo wako utastawi sana. Lakini huku tunaambiwa ndipo ambapo utafanikishwa, utakuwa kama mti uliopandwa kwenye vijito vya maji, kwa maana ya kando kando ya vijito vya maji utazaa matunda yako kwa majira yake, wala hautanyauka kamwe, na lolote utakalolifanya Bwana atalifanikisha. Mpaka twende tumshukuru Mungu. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno la uzima la mchana uliloliachilia kwetu katika kipindi hiki cha mfungo na kuutafuta uso wako, na katika nyakati hizi za moyo wa ibada, kutulia katika ibada. Baba, ninaomba neema yako ikamfunike mtoto wako huyu anayenisikia wakati huu.
Ukampe neema ya kuwa na utulivu katika roho, mpe neema ya kutafakari neno lako mchana na usiku. Achilia neema ya kusikia sana kutoka kwako Roho wa Bwana, unapopata muunganiko na mtoto wako huyu, ukamtendea aliyo mema, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Mungu wangu akubariki sana, na endapo ungependa kujiambatanisha kwa sadaka kuikamilisha ibada ya mchana, basi unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba yetu ya M-Pesa, ama unaweza ukaachilia sadaka yako katika namba 0625 95 30 30, 0625 95 30 30 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki nawe na mchana mwema. Amen.